Huyu ni mwenyekiti wa klabu ya Coastal Union kutokea jijini Tanga, Steven Mguto, ili kufahamu kwa namna gani haya malalamiko wao wanayazungumzia na kwa nini Coastal Union wanapocheza katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga vilabu vingi zaidi haviishi kuwa na malalamiko baada ya dakika 90 kukamilika katika uwanja wa nyumbani wa Wagosi wa Ndiba Coastal Union kutokea pale jijini Tanga. Mwenyekiti wa bodi ya ligi ambaye pia ni mwenyekiti wa Coastal Union Steven Mguto anaungana nasi asubuhi hii.
Hamkuja kunihoji mimi wakati nani hii Coast ilipoonewa Singida kule, wakapewa Singida penalty ambayo si. Mbona hamkuja kunihoji mimi wakati Coast imeonewa na Azam, wanafungwa goli dakika zilizoongezwa zaidi? Mlikuwa wapi? Mnanihoji sasa. Huo ndio mpira. Chukulieni kwamba hayo ni matokeo ya marefari, lakini msichukulie, msituhukumu sisi kwa kuwa watu wa Tanga basi chochote kitakachotokea kwa klabu zetu za Tanga waambie hao hao wanaofikiria hivyo.
Lakini nyinyi kama
Mimi sina usemi zaidi. Umesemaje?
nasema pengine nyinyi kama viongozi wa juu pale, wadau wa football, mashabiki wanapokuwa wanazungumza vitu kama hivi hapa, nyinyi mnakuwa mnajifikiriaje ama mnakuwa mna kipi hasa ambacho mnakihisi moja kwa moja kwenye mpira wa Tanzania?
Unawazuiaje watu hao? Labda unifundishe jinsi gani ya kuwazuia, then mimi nitafanya. Lakini mpira ni mchezo wa wazi. Mpira una ruksa kila mtu kusema chochote kile anachojisikia, lakini mwisho wa siku haki inatendeka na maisha. Kwa hiyo hao wanaosema wache waseme, kwa sababu midomo ni yao na wana haki ya. Kwa hiyo usiniambie mimi nizungumzie kitu ambacho mtu mwingine anakisema. Vitu vyote vimeonekana, nani ametenda, nani amefanya. Lakini sasa itakuwa kwamba hakuna watu kugombea. Mtu ukiwa una timu kutoka Bukoba, basi usigombee nafasi yoyote kwenye nani hii, kwenye shirikisho la mpira wa miguu kwa sababu una timu kutoka Bukoba. Hiyo sio fair, sio fair. Waje na evidence kwamba kweli sisi tumewalazimisha waamuzi kufanya vitendo ambavyo wanavifanya. Lakini katika ukifuatilia katika timu ambayo imeonewa sana, niko kama unafuatilia kweli, kabla ya kuniuliza mimi, kabla ya kuwasikiliza wao, ningewapa maswali hayo, mbona Coast ndio timu iliyoonewa zaidi? Unless huna data, na kama huna data usiongee na mimi.
Sawa bwana kiongozi, mimi nikushukuru sana na nikutakie pia majukumu mema na asubuhi njema.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto akifanya mazungumzo maalum na Bwana Kimwaga Shabani hapa Sports Box ya UFR, akijibia tuhuma ambazo zimekuwa zikitolewa na wadau mbalimbali kuhusiana na kuwepo na upendeleo hasa kwa baadhi ya waamuzi wanapokuwa wakichezesha michezo ya Coastal Union hususa katika uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga.
Asante.
Umemsikia Mguto akianza kwa kusema kwamba waliwahi kuonewa na Azam FC. Ametaja mifano mingi sana. Maana yake yeye anahalalisha pia uhalali wa yale ambayo Coastal Union yanafanyika na watu nao wanapaswa kulalamika. Sawa eh? Kwa maana yake ulipaswa kuanza kumuuliza kwanza kwamba mliwahi kuumizwa katika michezo kadhaa, kuona ninyi sasa hivi mmeamua kuwalipiza watu wengine ili muone kuwa hili jambo limekuwa sawa zaidi. Kwa kifupi ni kwamba Mguto anakubaliana na hizi tuhuma ambazo zimekuwepo za waamuzi kuonekana kuzungumza tofauti ama kutafsiri zile sheria 17 tofauti ndani ya kiwanja katika masuala ya uonevu kama ambavyo vilabu vingine vimekuwa vikizungumza.
Halina ubishi. Hilo nadhani amelidhihirisha. Kimwaga amemtafuta Mguto, Mguto pia naye ametolea majawabu juu ya kile ambacho kimetokea. Nadhani sitakuwa mbali sana na kile ambacho Nkonengo amezungumza. Amehalalisha sasa uhalali wa matukio ambayo yanatokea, kwamba sisi tuliwahi kunyongwa, hamkuniuliza.
Kwamba wanafanya hivi
Kwa hiyo kama hatukumuuliza kipindi wananyongwa, maana hiyo sasa kipindi wananyonga ndo tumemtafuta sasa. Yaani kumbe tulipaswa kumuuliza kipindi wao wananyongwa, lakini pia tulipaswa kumuuliza kipindi ambacho wananyonga, si ndio?
kipindi wananyongwa
Maana yake ni kwamba inasikitisha kwa kweli. Hii ni changamoto ambayo ipo. Mimi nikajua tu ipo huku chini labda au kwa wadau tu. Na hiyo inatokea sehemu pale ambapo kwa mfano Yanga amebebwa. Ukiongea tu Yanga amebebwa, kuna watu watakuja na video clip ya Simba alibebwa.
Utasikia mbona Simba hapo alifanya hivi.
Wanakuja na reference kabisa.
Ya, anakuja na reference. Zaka za kazi nadhani rungu lilimkuta kwa sababu hiyo.
Ya, lungu ilimkuta kwa sababu hiyo.
Yeah, rungu lilimkuta kwa sababu hiyo. Alikuja na mifano mingi sana. Kuna mechi fulani ilikuwa hivi na hivi, kuna mechi, kuna mchezaji wetu alifanywa hiki na hiki, wakamlima nyundo. Ilikuwa miezi 6 sijui mitatu ile, akakaa nje. The same pia ikitokea mchezaji wa Simba au Yanga kafanya mistake ambayo ni mbovu, mtu haendi moja kwa moja kwenye kuizungumzia mistake, ila anakuja na clip ya timu nyingine. Yaani ikitokea labda Zawadi Mauya kamkanyaga mchezaji halafu hakijatokea chochote kile, mtu anakuja na clip ya eneo Kinonga, anamwambia mbona hapa ilikuwa hivi hamkusema. Haijalishi ulisema ama haukusema. Maana yake kwamba sema mwenyekiti bana ulimgusa penyewe. Ndio maana akakuuliza mbona kipindi tunanyongwa
Amkuja kuniuliza.
haukuniuliza. Nadhani ni changamoto ambayo ipo. Ungemkumbusha pia vipi bana, kuna timu ilicheza na walikuwa African Sport, si ndio?
Hiyo tulianza nayo mwanzoni hiyo.
African Sport, si ndio?
African Sport hiyo ilikuwa.
Vipi mbona kama walinyongwa?
Mbona tukuelewa mwisho wako ulikuwa vipi?
Hatukuelewa mwisho ulikuwaje. Na yenyewe angeiruka hivyo hivyo, angeiruka mita 800. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado tunahitaji kupambana.
Omari bana.
Ni kweli ana haki ya kujibu vile. Yule si mwenyekiti wa Coastal Union.
Mwenyekiti wa Coastal Union.
Sasa ajibu nini sasa? Yaani aiponde timu yake? Hata mimi kwa kweli ni ngumu sasa. Yaani naipondaje timu yangu? Lakini kwa kuwa yeye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, kapteni wa kudumu, labda jengo libomoke sasa na aliwezi likabomoka.
Timu yako ya UFRFC.
Yaani kwa kuwa ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, kwa maana uzito umekuwa mkubwa, lakini pia yeye ni kiongozi wa timu. Ni ngumu kuzungumza hivyo moja kwa moja. Badala yake nadhani wamewabana nani wasemaji kutoa comments kina nani kwamba kama kuna ushahidi alete.
Wasemaje?
Yeye kama anajua mechi ya Azamu alinyongwa, si angepeleka ushahidi sasa? Au bana sisi tumenyongwa, dakika ziliongezwa hizi, lakini zilifika mpaka hizi.
Naipeka ushahidi pale tuone. Tumenyongwa hivi na hivi.
Kwa nini? Yeye ndio atakiwa hoji pia tufahamu.
Kwa hiyo wanalipiza na wenyewe.
Si wanalipiza sasa?
Si ndio alivyosema yeye hapo.
Wanalipiza. Auaye kwa upanga naye uliwa kwa upanga.
Kwa jamani, timu ambazo najua zimebaki na Coastal Union pale Mkwakwani wataendelea kunyongwa tu.
Wataendelea kunyongwa tu.
Yaani kunyongwa kuko pale pale.
Maana na Coastal pia nafasi aliyopo ni playoff ile.
Hivi Costa yuko nafasi ya huko chini chini eh?
Ni 13 eh?
Oh, basi. Nadhani mwenyekiti ametoa majawabu yake.
Kwenye msimamo Coastal uko nafasi ya 13 akiwa na alama 26.
13.
Maana yake ni
Alama
Playoff.
kwamba playoff inamuhusu.
26 playoff hiyo anacheza.
Mkwakwani wala jipange.
Abakiza game 5 eh?
Game 5.
Ana tu game twingi tugumu pia.
Kwa hiyo shughuli iko hivyo zaidi, na umesikia majibu hayo ya mwenyekiti wa bodi ya ligi ambaye pia ni mwenyekiti wa Coastal Union akionekana kurudisha lawama kwenda kwa wadau mbalimbali wa soka ambao pia na wao wanailaumu Coastal Union kwa kufanya dhuluma ama kunyonga pia baadhi ya timu katika swala la utoaji wa matokeo katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga.
Yeah. Halafu ile issue ya Azam kwenye zile sheria za FIFA, si ndio? Zile 17 kuna dakika 90 ambazo zinatakiwa kuchezwa, si ndio?
Ndio.
Kwa maana 45 cha kwanza, 45 cha pili. Lakini kwenye hizo hizo dakika 40 90 kuna za nyongeza. Ujue awali zilikuwa zikiongezwa kwa mfano 4. Haijalishi wachezaji wamejiangusha sio wafanya nini, kisha anapuliza kipenga, lakini wakaona hapana.
Zikifika 4 inaisha hiyo.
Mwamuzi pia ana dakika zake. Ile game goalkeeper wa Coastal ndio alikuwa anapoteza muda.
Anapoteza muda, yes.
Mara afanye hiki afanye hiki, mwamuzi alipoona anapoteza muda akaongeza dakika za kwake. Kwa hiyo hapo kulikuwa na sehemu ya kujitetea bana. Isije kawa kama ile, ujue mwanzoni ilikuwaga mpira ukifika dakika 90 hata kama mnataka kupiga penalti na aahirishwa. Haikatokeaga moja. Sasa walipopata penalti mpira wenyewe mmoja. Kwa 1979.
Kitambo sana hiyo, bado sisi.
Kitambo, Jamaa akachukua mpira akaupiga nje ya uwanja. Kuangalia hivi ilikuwa kama dakika 86 hivi.
Na mpira kwa mmoja tu.
Mpaka dakika 90 mpira umeisha, mwamuzi kapuliza kipenga, imeisha. Wakaita mabadiliko wakasema pigo la penalti hata kama litasubiria dakika 20 yatakiwa tu ipigwe kwa sababu hiyo issue ilitokea. Unajua mambo yanakuja kutokana na matukio. Kwa hiyo hata yule golikipa wa Coastal alikuwa anapoteza muda. Kwa hiyo mwamuzi akaona akafidia.
Akafidia tu bwana muda wake.
Yaani haina maana kwamba kama zimeongezwa 4.
Bana ni
Unajua kuna wale ile kwa watu ukiwa banda umizo utasikia Zimeongezwa 4, mwamuzi hawezi kuongeza dakika nyingine. Hamna. Hata Arsenal ile game anashinda 3-2 juzi hapa. Si dakika zilikuwa zimezidi?
Ndio zimezidi.
Mwamuzi aliona kabisa kwamba hapa kuna dakika zimepotea, lazima zichezwe. Na FIFA wao wana plan ya kuhakikisha kwamba mpira unachezwa dakika 90. Walishawahi kufanya research ilikuwa 2017 au 18.
Wakaona mpira umalizi dakika.
Wakaona mpira unachezwa dakika 60, 70, wanataka sasa uchezwe dakika 90. Ndio maana kule World Cup tulikuwa tunaona 10, 13 kufidia. Sasa ikiboreshwa hiyo, ikaletwa Tanzania, zitaongezwa mbona 20.
Sawa. Hiyo ni taarifa kuhusisha Mangush Coastal Union kutokea jijini Tanga, ambao umesikia hapa mwenyekiti wa klabu hiyo ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya ligi akiainisha lawama kuzaa lawama katika namna ambavyo ameweza kutolewa ufafanuzi asubuhi hii. Hii ni boksi la kimichezo, bado liko hewani hadi majira ya saa 5 za asubuhi. Asante kwa ambao unatusikiliza kutokea maeneo tofauti tofauti hapa ya Tabora, tunakushukuru sana.